Time will come. Haya ni maneno aliyoandika Isarito Mwakalindile katika ukurasa wake wa Instagram mnamo Aprili 3, 2018 akiwa ameshikilia tuzo ya Wema Sepetu mkononi. Kauli hii ilikuwa kama agano lake la kimya baina yake na nyakati, na bila shaka nyakati hizo ni hizi za sasa. Pengine kama si Tanzania Movie Talent TMT ya mwaka 2014 tusingemfahamu mfalme huyu atarajiwaye katika tasnia ya filamu hapa nchini. Na leo tutamtizama japo kwa uchache Isarito Mwakalindile maarufu kama Luka wa Jua Kali kwenye safari yake ya sanaa. Nyota ya Isarito ilianza kung'ara mwaka 2014 aliposhiriki shindano la TMT, na hapo safari yake ya sanaa ikaanza kupamba moto. Kutoka hapo hakurudi nyuma, amejenga jina lake na kuibuka kuwa mmoja wa waigizaji mahiri wa kizazi kipya. Isarito ameshiriki filamu mbalimbali zenye kuhusisha wasanii wakubwa nchini kama vile Wema Sepetu katika filamu ya Tukae na Elizabeth Michael Lulu katika filamu ya Ninoma. Uigizaji ni vazi la heshima kama ambavyo asemavyo, na kwa bahati njema vazi hilo limemkaa vyema sana, huku akidhihirisha kipaji chake kwa mashabiki wake kwa kila uhusika aliyouchukua. Nyota yake ilizidi kung'ara mara baada ya kuonekana kwenye filamu za mapigano huku akicheza kwa uhodari mkubwa. Filamu hizo ni pamoja na Peponi, Jeshi la Ukombozi na Mlinzi, na hizo ni baadhi tu ya kazi zake, lakini zipo nyingi nyingine kali zinazopatikana kwenye chaneli yake ya Jitu la Msituni kwenye chaneli yake ya YouTube. Isarito aliendelea kujipatia umaarufu mkubwa zaidi alipoanza kuonekana katika tamthilia maarufu kama vile Rebecca, kisha tamthilia ya Mimi ambapo alicheza tena na Elizabeth Michael. Mwaka 2021 aliingia kwenye tamthilia ya Jua Kali akicheza kama Luka, na hapo ndipo umahiri wake ulipojidhihirisha wazi zaidi. Alicheza kwa hisia kali kiasi cha kuwaliza na kuwachekesha mashabiki kwa ufasaha mkubwa. Tamthilia hii ilimfungulia milango zaidi na kumfanya awe kioo kwa vijana wengi wanaotamani kuingia kwenye tasnia ya filamu. Agano lake na nyakati halikuenda bure. Isarito amejinyakulia tuzo kadhaa ikiwemo tuzo ya mwigizaji bora mwaka 2020 kutoka Mbeya Finest Award. Mwaka 2021 alishinda tena tuzo ya mwigizaji bora wa kiume kutoka kwenye tuzo zinazoandaliwa na bodi ya filamu, na mwaka 2023 aliibuka tena mshindi wa tuzo za Men and Women of the Year, akiweka wazi kuwa yeye ni miongoni mwa waigizaji bora na hodari wa kizazi hiki. Kuishika ile tuzo ilikuwa ni kama alama ya neema kwake, ikifungua milango ya mafanikio zaidi. Isarito si mwigizaji wa nyumbani tu, pia ni mwigizaji wa kimataifa. Ameweza kuonyesha ujuzi wake katika tamthilia ya Sanura iliyochezwa nchini Kenya, akiucheza uhusika wa Dula, na tamthilia hiyo kuwa ni miongoni mwa tamthilia zinazopendwa zaidi Afrika Mashariki. Isarito aliufunga mwaka 2023 kwa kishindo, akitoa tuzo ya mwigizaji bora wa Afrika Mashariki kupitia tamthilia ya Jua Kali katika tuzo za Magic Vibe Award. Sasa yeye ni mtayarishaji na mhusika wa tamthilia ya Bunji, tamthilia iliyopokelewa vizuri kwa maudhui yake ya kipekee na ya kusisimua. Isarito, uwezo wako ni mkubwa katika tasnia ya filamu. Umechochea vijana wengi kuiamini tena na kurudisha mapenzi yao kwenye kiwanda cha sinema hapa Tanzania. Kama kioo kwa wengine, endelea kufanya vizuri na kuipa hadhi sinema yetu ya hapa nyumbani. Hakika sisi tunakusherehekea.